Kuna kijana mmoja aliambiwa na wazazi wake, ile nyumba uliokwenda si nyumba ya kuoa wewe, mtoto wa kiimani wa Kiislamu, wenda kuoa pale. Asema ni chaguo langu. Basi kesi ikaenda ikafika siku moja baba akamweka chini, mwanangu, nakwambia wewe ni kipande cha ini langu, lakini nakusikitikia kwamba wenda kuharibu maisha yako. Kwa nini? Sema kwa yule mwanamke. Amwambia, wamuona kwa macho yako baba, ngojea. Aliingia jikoni akaja na sosa, kile kijisahani cha chai, kikombe cha chai ile ndogo, na kisu. Akamwambia, baba, kwa jicho langu namuona huru laini, lakini kwa jicho lako wewe ndio unamuona hafai. Sasa nitoe hili jicho uweke langu kwako, uangalie kama hata wewe hutompenda. Lakini ni kitu wake katika, yuko hai huyu. Alipokwenda kuoa, yale mateso yamepata, ile matatizo yamemjia. Yeye mwenyewe ndio alisumulia kisa hiki akiwa babake ashakufa. Asema tabu zote hizi mimi nilimfanyia ujeuri baba mpaka nikampelekea kisu, nikamwambia toa jicho langu ubandike kwako, ndio utamuona uzuri wake. Vijana tuwatambue wazazi kwamba ndio wapenzi wetu. Tuko pamoja? Hakuna mwingine anayekupenda kama mzazi wako.